Wanafunzi 40 wa kidato cha nne wa shule za upili za Lungalunga na Perani wamefuzu katika somo la Kiingereza kwenye mpango wa English Access uliofanyika na ubalozi wa Marekani hapa nchini kwa ushirikiano na shirika la Connect to Retain. Mpango huo wa miaka 2 ulilenga kukuza uwezo wa wanafunzi hao wa kuandika na kujieleza kwa Kiingereza kwa ufasaha na pia kuepusha kutokana na mimba na ndoa za utotoni. Aidha, wanafunzi hao walielimishwa jinsi ya kutunza mazingira ili kukabili mabadiliko ya tabia nchi.
Nimeenda Kikambala, nimekaa Kikambala wiki moja. Nimeoga pia ndani ya swimming pool ambacho ni kitu ambacho kilikuwa kigeni kwangu. Nashukuru sana katika programu hii. Imeniwezesha pia katika lugha ya Kizungu. Nimejaribu nilivyokuwa zamani na nilivyo sasa, kuna improvement naweza. Katika hali hii, katika programu hii, ninapomaliza shule, naelekea kumaliza shule sasa hivi. Ninapomaliza shule na kufaulu katika mtihani wangu, pendekezo langu ningependa niwe ndani ya programu hii kama ofisa ama alumni, kwa sababu ni program ambayo nimeipenda, ina empower vijana, ina empower wanafunzi. Ni program nzuri sana.
We are very excited about the Micro Scholarship Access Program that's here, and very happy to be here for today's closing ceremony. These students have all worked very hard. They've had 2 years of English sponsored by the U.S. Department of State, and they have learned a lot. In addition to the English, they have learned about personal skills, computer skills, lots of community service and service learning, many different activities and lots of skills that they can use to further their careers and give back to their communities. So we're very happy about all that they have achieved and how hard they, their teachers, and their families have worked to make today.
Gives them an upper hand in getting opportunities, especially in the American spaces. And so for this program, it started 2 years ago, and the students are currently in Form 4, so they'll be doing their final exam, and I'm hoping English will be one of their best performing class. The impact I've seen in these students is I've seen students who could not talk in front of others, so they were not confident, their self-esteem was quite low. And again, if you look at a coastal area, we don't speak English all the time. So there are students who have really improved in terms of how they speak, how they write, the kind of essays they come up with, the innovations in this program are just top-notch. And they're also, apart from the English classes that we've been giving them, they've had an opportunity to do community projects. They've been able to clean their town, their schools, taking responsibility, planting trees, and supporting the community around.